Wamefariki wakiwa wamefunikwa na kifusi cha mchanga. Watoto wawili, mmoja anaitwa Ezekiel Joseph ana miaka 9. Huyu ni mwanafunzi wa chekechea shule ya msingi Mkolani, na mwingine anaitwa James Martin miaka 7, naye ni mwanafunzi wa chekechea shule ya msingi Mkolani. Hawa watoto jana majira saa 11 jioni katika kijiji cha Mkolani kata ya Kamhanga tarafa ya Kasama hapa Geita walikuwa wanacheza kwenye hiyo shimo. Sasa baadaye shimo ikawa limewafunika, wakaokolewa wakiwa hai, wakakimbizwa kituo cha afya Nzera, lakini wakati wanapatia matibabu waliweza kufariki dunia. Miili yao imehifadhiwa katika kituo cha afya Nzera. Wito wangu kwa wazazi, kipindi hiki mvua inanyesha, mashimo mengi ni ya siku nyingi na pengine hatumiki, udongo umekuwa laini. Tuwatunze watoto wetu katika kucheza katika mashimo kama haya ambayo ni rahisi kubomoka na kuleta madhara kama haya yaliyotokea.
Amka hapo nyumbani kwangu naendea maji, nikakakuta katoto kamesimama kanalia pale kwenye nani kwenye tukio. Nikakauliza, unalilia nini? Nalilia wanani wenzako wameangukia humu.
Tuwe makini kabisa kuwaangalia watoto wetu, tuwafungie watoto wetu majumbani, wakishatoka shule wakae ndani majumbani. Lakini pia kipindi cha likizo tuhakikishe kwamba hatuwaachi watoto hawa wakazunguka ovyo mitaani. Matukio ni mengi sana ya hatarishi kwa watoto. Kila mmoja achukue wajibu wa kumwangalia mtoto wake, hivyo tutapunguza matukio mabaya kwa hawa watoto.